Labda nieleze kwa kifupi chanzo cha sisi kuanzisha umoja mpya. Nadhani chanzo cha kuanzisha umoja mpya ilikuwa ni kutofautiana tu namna ya kutatua changamoto zinazotukabili. Nakumbuka kama sikosei, ilikuwa ni mwezi wa pili, kulikuwa na changamoto ya wenzetu wa Uyole walipandisha bei ya mawe. Katika kupandisha bei ya mawe, kuna wenzetu waliamini katika mgomo kwamba ili wale washushe bei ni lazima tugome. Lakini tulipokaa na wenzetu mezani, walijieleza vizuri sana, walijieleza kwa kirefu wachimbaji kwamba hapana, maisha yamepanda, mkiangalia kila kitu kimepanda, nyenzo zimepanda. Na miongoni mwetu humo kwenye kundi letu la madereva kuna wengine wakaja na wazo la pili, walioamini kwamba namna kutatua mgogoro huu wa upandaji wa bei ya mawe na sisi ni kupandisha bei kwa wateja ili kazi iendelee. Katika kuendelea kusukumana sukumana, ndipo likatokea kundi lililoamini kwamba hatuwezi kupaki magari ya watu kwa mwezi. Maana mgogoro ulikuwa ni mkubwa sana. Magari yalipaki ule mgomo zaidi ya mwezi, kitu ambacho kilileta athari kubwa sana kwa madereva. Kuna mwingine unapomwambia asifanye kazi, utakuta nyumbani ana mgonjwa, ana nini, na yeye kipato chake kinategemea na tairi zizunguke tu. Baada ya tukio hilo ndipo likatoka wazo la baadhi ya watu tukiwemo sisi sasa kwamba ni kwa nini tusipandishe bei sisi kwa mteja badala ya kung'ang'ania wale washushe bei. Basi katika kuhitilafiana ndipo umoja ukazaliwa ukiamini kwamba migogoro haitatuliwi kwa migomo, inatatuliwa kwa kutafuta njia mbadala. Njia mbadala kutatua mgogoro, sisi tukatafuta kupandisha bei, na ndio tukafanya kazi ya kukaa vikao, tukakadiria bei, tukapeleka kunako husika, wakaziidhinisha zile bei, tulipozidisha wakazipunguza. Maana bei hatupandishi kiholela, lazima zipitiwe na watu wa idara ya madini kule. Zilipopitishwa basi tukawatangazia watu, tukaanza kufanya kazi, ndipo umoja wetu ulipoanzia hapo. Anayeendesha tipa humu anatembelea bei tulizopanga sisi.
Mwanzo bei ilikuwa shilingi ngapi na sasa bei shilingi ngapi?
Bei ilikuwa ni 100,000 kwa kila trip. 90, laki 80. Kwa sasa bei ni 120,000.
Tipa moja.
Make sisi madereva tipa ndio tulikuwa wa mwisho kupandisha bei. Ukiangalia bodaboda walipandisha bei baada ya mafuta kupanda, bajaji walipandisha bei, daladala walipandisha bei, kila sekta, lakini ilibaki kwetu tu sisi. Sasa tukaona hatuwezi kuendelea sisi kung'ang'ana kugombana na watu wakati kitu kinaeleweka. Ndipo na sisi tukaamua tupandishe bei. Tunashukuru Mungu, wateja wetu wameitikia, wameelewa na kazi inaendelea.